Natale di Gesù di Nazareth è il mistero di una nascita che ci ricorda che gli uomini, anche se devono morire, non sono nati per morire.
Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 21 Desemba 2020 amekutana na kuzungumza na makardinali pamoja na familia ya sekretarieti kuu ya Vatikani kama sehemu ya mapokeo ya kutakiana heri na baraka za sherehe za Noeli kwa mwaka 2020. Baba Mtakatifu katika hotuba yake pamoja na mambo mengine amegusia zaidi kuhusu fumbo la umwilisho na Pasaka, kielelezo cha unyenyekevu wa Mungu kwa ajili ya huduma kwa binadamu. Waraka wake wa kitume Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii ni mafundisho jamii ya kanisa yanayokita mizizi yake katika udugu na urafiki. Baba Mtakatifu ametafakarisha kuhusu athari za ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Anabainisha na kutofautisha kati ya mgogoro na kinzani, na hivyo kuwa tayari kupokea changamoto zake ili kufahamu na hatimaye kuweza kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha kwa njia ya wongofu wa ndani, sala na kumwachia nafasi Roho Mtakatifu ili aweze kuliongoza kanisa lake. Kanisa liendelee kutangaza na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu kwa kuendelea kulinda na kudumisha amani na utulivu wa ndani. Baba Mtakatifu pamoja na waandamizi wake wote ni wahudumu wa Injili na zawadi ya Noeli. Changamoto kubwa kwao ni kuomba zawadi ya unyenyekevu ili waweze kutekeleza huduma yao kwa watu wa Mungu. Baba Mtakatifu Francisko anasema fumbo la umwilisho linawakumbusha wanadamu kwamba hata kama watakufa, lakini wanapaswa kuanza upya. Noeli ni sherehe ya matumaini, kwani hili ni tukio la habari njema ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu kati ya waja wake. Fumbo la umwilisho linalopata utimilifu wake katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, ni mahali mwafaka pa majiundo, ikiwa kama waamini wataweza kuishi bila kujihami kupita kiasi, kwa kujikita katika fadhila ya unyenyekevu na kuzingatia mambo msingi katika maisha. Programu ya maisha inayoshauriwa na Mtakatifu Paulo ni ile ambayo inajitahidi kufumbata uzima mpya katika Kristo Yesu kwa kuondokana na uchongo, ghadhabu, hasira, kelele, matukano na kila ubaya. Tena wajitahidi kufadhiliana wao kwa wao, huku wakiwa na huruma, watu wa kusamehe kama na Mungu katika Kristo Yesu alivyowasamehe. Wawe ni wapole na wanyenyekevu wa moyo kama alivyo Kristo Yesu, tayari kuwa wahudumu wa wote kwa kujitahidi kuishi ufukara kwa kujipatia mahitaji msingi. Sherehe za Noeli kwa mwaka 2020 zimegubikwa na janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona ambalo limesababisha mgogoro mkubwa katika sekta ya afya, uchumi, jamii na hata kugusa na kutikisa maisha ya kanisa na ulimwengu katika ujumla wake. Mgogoro huu umekuwa ni jukwaa la majadiliano katika medani mbalimbali za maisha. Hiki ni kipindi cha majaribio ili kuisaidia jumuiya ya kimataifa kushikamana zaidi. Hii inatokana na ukweli kwamba janga hili limeanika udhaifu wa binadamu na kufichua mapungufu katika usalama ambao watu walijijengea kwa kujipangia ajenda, miradi, mazoea na vipaumbele vyao. Huu ni wakati wa kugundua tena mizizi asili na kumbukumbu ili kujenga na kudumisha udugu wa kibinadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii unaopembua kuhusu udugu na urafiki wa kijamii unapata chimbuko lake kutoka katika maandiko matakatifu, simulizi la kuzaliwa kwa mtoto Yesu, na hivyo kujenga umoja na mafungamano ya kijamii kati ya Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu, wachungaji pamoja na mamajusi kutoka mashariki ya mbali, ambao usiku wa manane walipokea habari njema ya neno wa Mungu aliyefanyika mwili. Hii ni fursa na mwaliko wa kutambua utu na heshima ya binadamu ili kujenga mshikamano, ili kusonga mbele kwa pamoja kama binadamu, lakini kila mmoja kadiri ya imani na sauti yake. Wote watambue kwamba ni ndugu wamoja. Baba Mtakatifu anasema janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona ni fursa mwafaka ya kuweza kutafakari maana ya changamoto hii mintarafu maandiko matakatifu kwa kuwatumia mababa wa imani na manabii waliojipambanua katika kuandika historia ya wokovu. Hawa ni Abrahamu, Musa, Nabii Eliya, Yohane Mbatizaji na Paulo wa Tarso aliyelidhulumu kanisa. Abrahamu alilazimika kuihama nchi yake, akaamriwa na Mwenyezi Mungu kumtoa sadaka mwanaye wa pekee Isaka.
na kutoka kwake wakazaliwa watu wapya. Changamoto hii ilimsaidia Abrahamu kukuza na kuimarisha imani yake. Musa alikuwa ni mtu asiyejiamini hata kidogo. Daima alipenda kuweka matatizo yake mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu akamteua kuwa ni mtumishi wake aliyeongoza taifa teule kutoka utumwani Misri. Nabii Eliya alikuwa na nguvu kiasi cha kufananishwa na moto, akapitia majaribu makubwa akitaka kuona mkono wa Mungu ukitenda maajabu, lakini hatima yake akakutana na Mwenyezi Mungu katika sauti ndogo na yenye utulivu. Yohane Mbatizaji alipata changamoto kubwa kutambua umasia wa Kristo Yesu hapo awali, lakini baada ya kufungwa na Kristo Yesu kuanza kutangaza habari njema ya wokovu, hapo ndipo alipomgundua. Paulo wa Tarso aliyelidhulumu kanisa alikutana na Kristo mfufuka akiwa njiani kwenda Dameski, akajiachilia mikononi mwa Mwenyezi Mungu na neema, na hatimaye akawa ni mtume na mwalimu wa mataifa. Hapa kila mwamini anaweza kujipatia mfano wake katika maisha.
Leteni kitabu chake Bwana katika kusanyiko, niweze kusoma na kunena maajabu yake. Leteni, leteni, nisome agano lile la kale. Leteni nisome pia Agano Jipya.
Katika maisha na utume wa Yesu hadharani, Injili pacha zinamweka mbele ya waamini Roho Mtakatifu anayemwongoza Yesu katika maisha na utume wake kwa kufunga siku 40 jangwani, na huko akajaribiwa na Ibilisi Shetani. Akiwa bustanini Getsemani aliona huzuni nyingi kiasi cha kufa, akaogopa na kuhuzunika sana. Akiwa ametundikwa msalabani, akajisikia kana kwamba ameachwa na Baba yake wa mbinguni, lakini akaendelea kumwamini na hatimaye akajiaminisha kwa Baba yake wa mbinguni kwa kusema, "Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Na huo ukawa ni mwanzo wa mchakato wa fumbo la ufufuko. Mama Kanisa naye katika maisha na utume wake amepitia historia iliyoandikwa kwa kashfa ya watoto wake kiasi hata cha kujisikia kukosa matumaini, lakini ufalme wa Mungu unaendelea kukua na kuchanua kwa njia ya ushuhuda wa maisha ya Kikristo. Alama za matumaini ndani ya kanisa si habari inayopewa kipaumbele cha kwanza na vyombo vya mawasiliano ya jamii. Janga hili ni wakati mwafaka wa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa Injili ili kuwajengea watu imani, matumaini na mapendo. Baba Mtakatifu anachambua na kutofautisha kati ya mgogoro na kinzani. Mgogoro hauwezi kudharauliwa au kufichwa, ni lazima kukabiliana nao. Katikati ya mgogoro, watu wanapoteza uwezo wao wa kutambua umoja wa kimsingi wa mambo yote yaliyo kweli. Kanisa likitumbukia katika mgogoro linapoteza dira na mwelekeo wake, na matokeo yake hofu na mashaka vinatawala. Kanisa linakuwa na shingo ngumu. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa inapungua. Umoja na utofauti wa kanisa, zawadi ya Roho Mtakatifu inapungua pia. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kanisa linaweza kuondokana na kashfa hizi kwa kuiachia neema ya Mungu itende kazi ndani mwao kwa njia ya ushuhuda, toba na uongofu wa ndani pamoja na kufisha utu wa kale. Waamini wanahimizwa kulipamba kanisa kwa mavazi mapya. Udhaifu na mapungufu ya watoto wa kanisa kisiwe ni kikwazo cha kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu, kwa kutambua kwamba kanisa ni sakramenti ya wokovu, mahali pa kutangaza na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu. Hazina kubwa ya mageuzi ndani ya kanisa ni mapokeo ya Kanisa Katoliki. Ni fursa ya kumwachia Roho Mtakatifu ili aweze kutenda kazi ndani ya kanisa kwa kukazia dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa ili kujenga na kudumisha umoja. Huu ni muda wa kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha na utume wa kanisa kwa kuendelea kujadiliana na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala inayosheheni matumaini. Wawe ni wahudumu wa Injili wenye amani na utulivu wa ndani, na kamwe wasiruhusu huzuni kutawala. Wafanyakazi wa sekretarieti kuu ya Vatikani wawe wafuasi wanyenyekevu wa Kristo Yesu kama walivyokuwa wale mamajusi kutoka mashariki ya mbali. Familia ya sekretarieti kuu ya Vatikani ikiwa imeungana na Baba Mtakatifu Francisko ni wahudumu wa Injili na zawadi kubwa ya Noeli. Hii ni changamoto ya kuutambua uso wa mwana wa Mungu kati ya maskini wanaokutana nao. Kamwe wasiwe ni vikwazo vya kazi ya Mungu, bali wajitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili wakirimie zawadi ya unyenyekevu katika huduma, ili Kristo Yesu azidi na wao kupungua.
Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Tunakuomba Kristu, uliyempa Petro